Yo, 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 what's poppin' everybody? Natumai mko vizuri kabisa. Bwana, mimi nimekuwa fresh kabisa. Karibuni to another episode hapa tunaitwa What's Popping ndani ya The Whip TV. Au sio? Chukua muda wako, piga subscribe, mwite mwenzako pia naye subscribe, mwambie The Whip TV ndo habari ya mjini sasa hivi, au sio bwana? Bwana, leo tunataka kupiga story na mwanangu fulani hivi. Mwana anajua sana, mwana anapiga mavoko hatari. Wanamuita FD Boy. Sawa bwana? Wacha mwana kwanza tupige makapela nini, msikie sauti, alafu tupige mastori kibao, sio bwana? FD Boy.
Hiyo unakuwa
Fresh sana mwanangu, wasalimie. Wasalimie na sauti.
au mwenzako ukiniacha moyo utaparalyze. Usinipe mfupa mikibogoyo, nisha fall in love.
Au sio?
Yeah.
Unaimba mwana.
Asante.
Inakuwaje lakini karibu sana.
Asante.
Hii bwana inaitwa The Whip TV. Au sio? Umekuwaje?
Niko fresh kabisa, nashukuru bro.
Au sio?
Yeah.
Sasa sisi tunataka tumfahamu FD Boy. FD Boy ni nani?
FD ni mwimbaji.
FD kwanza inamaanisha nini?
FD mwanzo ni jina langu, nimetoka kwenye jina langu naitwa Frederick.
Okay. Okay, ni jina lako.
Yes. Yeah.
Okay.
So FD imetoka kwenye Frederick. Yeah, mimi ni msanii naimba.
Okay.
Yeah, sina zaidi hapo yani. Sitaki kuongeza mengi.
Mapenzi mapenzi, maana kusema unaimba unaimbia wanadada, wanadada wanapenda kuimbia mwanangu. Unaimbia sana wanadada mapenzi, au sio? FD Boy, manake kuna wasanii wengi sana wanajiita boy, alafu baadaye unakuja na kuwa kubwa. Sasa swali waga ni ukishakuwa mkubwa unabadilisha unakuwa mana
Ukiwa mkubwa unabaki nayo FD.
alafu boy.
Boy ni swag tu.
Ndo nasema sasa ukishakuwa mtu mzima sasa ile kwamba sasa umeshaimba sana, umekuwa mtu mzima kabisa, ile watu unajua, watu ukiona watu wanakuita boy ni kama wanakudhalilisha fulani hivi. Kwa hiyo sasa jina litakuja litabadilika ama litabaki vile vile boy,
Wajua sasa mtu ataanza kuita vile ambavyo yani yeye yo kuchukulia yeye sasa.
au sio? Lakini FD ndo inakuwa constant.
Yeah.
Sasa FD ametokea wapi? Manake watu wanataka kujua. Sawa, FD Boy anaimba ni na nini, lakini hatujui background ni na nini. Toka kwa kifupi tu utuambie umetoka wapi nini mpaka safari yako ya kuanza kuimba.
Okay, mi nimezaliwa Mombasa, nimelelewa Mombasa Changamwe.
Na usio?
Nimesomea Mombasa mpaka muda wangu ambao nimemaliza shule ndio nimeingia Nairobi sasa nije nijitafute na muziki wangu, maana nilikuwa napenda muziki.
Na usio. Kwa kumaliza shule hapo ni high school ama college?
Yeah, ni high school, yeah.
Okay. Kwa baada ya kumaliza ukaja Nairobi kwa kuimba tu ama kwamba familia iko huko nini?
Okay, mimi mwanzo nilikuja kama mimi.
Mwenyewe?
Yeah, mimi kama mimi. Maanake muda huo kabisa hakuna mtu wa kwetu Nairobi.
Au sio? Kwa ulijitafutaje kwamba ulifika ukatafuta mahali ama?
Yeah, nilifika nikatafuta mahali, nikatulia mwanzo, maanake unajua nikitoka kule nilikuwa nimesikiza sikiza ma producer kadhaa kwenye ma interviews radio nini, sasa mimi nilikuwa nachukua zile namba.
Oh.
So sasa mimi nikija Nairobi najua kabisa namtafuta huyu.
Oh, okay. Unajua kabisa kuna mtu fulani nilimuona anafanya kazi yuko mahali fulani, labda sasa ni kumtafuta tu. Kwa safari ikaanzaje kwamba sasa ndio ushafika Nairobi au sio? Producer wa kwanza ambao ulimtafuta alikuwa nani?
Kuna jamaa fulani alikuwa anaitwa Sinpare.
Simpare. Okay.
Yeah, kuna studio fulani ilikuwa inaitwa Tough Audio, iko pande za Ngong.
Mbona sema ilikuwa haipo tena au?
Haipo manake mimi kuna siku moja nilienda pale nikapata haiko.
Baada ya kufanya fanya kazi ama ile mara ya kwanza
Nishafanya fanya kazi alafu baadaye naambiwa nimeenda tu nakuta studio haiko.
kwamba wamehama ama?
Sikuelewa.
Da.
Sikuelewa, labda mambo yao, manake wajua ilikuwa studio ya jamaa ambao walikuwa wamepartner, walikuwa jamaa kadhaa ambao wanaimiliki, haikuwa mtu mmoja.
Okay. Okay.
So nadhani labda walikuwa na mambo yao wenyewe, wanajua kwa nini. Alafu pia wengine nao pia walitoka toka, watembea wengine wakwenda nje. So labda yule ambaye alibaki pia alibaki na shughuli zake.
Okay.
Yeah.
Kuelewa. Kwa sasa ndo uko Nairobi au sio? Uko mwenyewe, ushatafuta tafuta ma studio na nini. Studio ya kwanza ambayo ulikwenda sasa mpaka ukafanya ngoma ya kwanza ilikuwa wapi?
Ilikuwa hiyo Tough Audio, iko Ngong.
Ilikuwa hiyo? Oh, iko Ngong, okay.
Yeah.
Ndo ulifanya ngoma yako ya kwanza mpaka ukapiga video nini?
Yangu ya kwanza. Amna.
Kwa nini?
Sasa video ningefanyaje mwanangu? Si kwa sasa
Ndo wajitafuta sasa hiyo una chochote.
wewe unajua video, unajua video.
Video hata kama investment ni na nini?
Sasa hizo mwenyewe hiyo audio mwenyewe nimejichanga kama mwaka mzima.
Au sio? Ndo upige audio.
Ndio ni record audio, unaelewa?
Lakini Lakini producer alikuamini nini?
Aliniamini ndo mpaka ule muda ambao baada ya kurekodi ile ngoma ya kwanza wameona jamani nimepotea sana. Kisha rekodi ngoma ya kwanza, lazima tena nijichange change tena nirudi nirekodi nyingine, unaelewa?
Ndo urudi ya pili.
So ile ni ya kwanza baada ya kurekodi kupotea kwangu, wale jamaa walinipigia wakaniita, wakaniambia wakanipa deal, wakaniambia we bana tutaweza kusaidia hapa na hapa, we ujisaidie na hii pande nyingine, unaona. Sasa ikakuwa rahisi, washaniondolea shida ya kurekodi, unaona.
Okay.
Alafu sasa ndo baadaye nikakuja nikapata studio haiko.
Okay.
Nikajikuta tena kwa mwana mwingine hapa area hapa aitwa Omae.
Oh my lion.
Ya Omae Lion, ya Omae Lion. Sasa ndio nilikuja nikapatana naye nikarekodi ngoma yangu ya kwanza. Na yeye pia hivyo hivyo bado akanitafuta tena baadaye akanambia, bro, mimi naona wewe unaweza, so kwa hivyo tufanye, wewe ufanye hivi, mimi nitakuwa nakusaidia hapa, wewe ufanye hiki. So kutoka hapo nikawa tu fanya naye kazi mpaka muda fulani.
Kwa kwamba alikusign ama kusaidia tu ile?
Nilikuwa msanii wake, yeah.
Okay. Okay. Kwa hiyo ukafanya kazi ndani ya Omae kama msanii wake. Ndo video zikaanza kutoka sasa.
Yeah, ndo nikafanya video yangu ya kwanza sasa.
Kwa hiyo Omae ndo alikusimamia video yako ya kwanza ama ulijichanga mwenyewe tu?
Yeah, wajua Omae alikuwa amenipatia offer hiyo anifanyia audio, mimi najichanga upande wa video.
Au ujitafute sasa?
So kidogo ikakuwa ni kama ile pesa ambayo tayari ningekaa kaa nikizubani nikitafuta sijui kwenda kurekodi audio nini, sasa naweza jichanga na sasa nifanye nao video.
Au sio? Sasa kwenye kufanya kazi na Omae, maana sasa ndo tuseme ndo Nairobi ishakujua sasa, ushaanza kufanya ngoma nini na nini. Wewe unahisi kwamba ngoma ambao ilikutambulisha kwa watu ni ngoma gani?
Ni ngoma ambayo
Na ulifanya wapi hapo kwa Omae?
yeah, ngoma ya Omae ilinitambulisha mtaa vibaya sana. Maana yake ilikuwa inaitwa Hangover.
Ilikuwa itwaje hiyo ngoma? Hangover, okay.
Yeah, nilifanya naye hiyo ngoma na ni ngoma ambayo ilinitambulisha po, maana yake alinipangia mpaka launch ya video. Na hiyo club nakumbuka ilijaa sana.
Okay.
Ilijaa ni mpaka ni kila mtu pale alikuja pale akawa ameniaminia fresh nini. Alafu unajua hizo area hapa mtaani ni kama mimi ndo nilikuwa na muziki, yani mimi nilikuwa naimba mimi peke yangu, yani wengi walikuwa marapa. Unaona? Sasa kidogo ilikuwa inanipatia chance.
Okay.
Yeah.
Kwenye kufanya kazi na Omae, manake Omae alikuwa ana support wasanii kadhaa.
Yeah.
Ilikuwaje kwanza hiyo kufanya kazi naye, ni mtu wa aina gani? Alafu kuliendaje huku mbele mpaka sasa hivi sidhani kama bado ufanya kazi naye.
Hapana.
Kwa hiyo changamoto zilikuwaje kufanya kazi naye?
Kazi tulifanya, hatukuwa na shida yoyote kabisa. Mimi na Omae tulifanya kazi fresh. Mpaka time fulani mimi mwenyewe nikakuja nikapatana na sound producer mwingine ambaye nilifeel labda sound yake alinifanyia ngoma ambayo yani ndio ngoma yangu nadhani ya kwanza ya kucheza kwa TV, unajua.
Ilikuwa itwaje?
Ilikuwa inaitwa Kidamani.
Kidamani. Tuambie Kidamani amaanisha nini mwana?
Yaani mimi nilitumia tu kumaanisha mpenzi.
Oh, okay. Kwamba ma creative process yale.
Yeah. So nilitumia hivyo kumaanisha mpenzi. So ule producer ambao tulifanya naye hiyo ngoma ndo baadaye ndo nikawa nimetoka kwa Omae, nimefanya naye kazi kwa muda kidogo kabla sasa mimi mwenyewe nikuja sasa niamue sasa nataka kuwa mtu ambaye nataka kupata taste, yani flavor tofauti tofauti, na so na maproducer tofauti. Yeah.
Yaani kweli ukiwa na producer mmoja waga unapata kama kuna vitu fulani hivi uvipati, ama alafu maproducer wengine waga wako navyo.
Yeah.
Sorry. Kwa hiyo Omae, mlikosana ama ilikuwa ni makubaliano tu kwamba oh, mwanangu umenisaidia tumefika hapa, wacha mimi fresh nijitoe?
Hiyo sijui nitaiongelea vipi sasa hivi manake.
Tuambie mwanangu, watu wako watakujua.
Hiyo sitaki kuiongea sana hiyo manake mi nadhani ushikaji ulikatika tu.
Au sio?
Ulikatika tu na
Lakini si kwamba ni kwa ubaya kwamba ni
sidhani kama ilikuwa kwa ubaya vile, lakini mambo yalikuwa mengi, nadhani mambo yalikuwa mengi.
Okay.
So unajua muziki uweza kuta makosania kitu kingine kidogo ambao baadaye ukija kuikaa labda ukijigundua baadaye unaona unaona labda ifai, labda wewe labda unaona wewe ndio umekosea, labda unaona yeye ndio amekosea, unajua.
Lakini
Sasa mambo tu yalitokea, nadhani mambo tu yalitokea.
Okay. Okay, sawa. Mziki uko hivyo mwanangu, unapatana na watu wanakuwa kama daraja, wanakuweka mahali nini, unasonga mbele na maisha, usio?
Yeah.
Uzuri ni kwamba bado ume maintain, kwamba bado unapiga mziki kama kawaida. Kuna ngoma yako fulani inaitwa Nalia na Mapenzi. Ngoma hatari sana, mimi naipenda.
Asante.
Process ya kufanya hiyo ngoma ilikuwaje na ulifanyia wapi?
Wimbo nadhani nilirekodi kitambo. Wimbo nilirekodi mara ya kwanza kama 2018. Lakini hukuwa itoka.
Okay.
So baadaye nilikuwa nimeirekodi mara ya kwanza, nilirekodi na Mashwanda.
So nikakuja nikapata na producer mwingine akawa amependa hiyo idea sana hiyo. Akaniambia hii ngoma tuirudie. So tukairudia ikatoka tofauti tena, unaona.
Ndo mpaka mkapiga mpaka video.
Ndo nikaifanyia video. Na video yake mwanzo unajua nilishoot mwanzo footage ikapotea, unaona.
Ikapotea. Mambo kawaida hayo mwanangu.
No, wewe unaelewa, alafu wewe msanii bana umepiga piga hustle zako nini, umefanya video alafu video haitoki, alafu imepotea.
Au sio? Ipotee. Kwa
Tena uanze tena kuchanga tena nyingine tena.
director alikwambia imepotea ama ulikuja ukajuaje?
Hizo aliniambia hizo clips ni kama nini yake ilihakiwa, mashine yake ilihakiwa na hakuwa na backup kabisa.
Da. Ilikufanya ukasikiaje?
Sikusikia poa, lakini sasa ni ndio hivyo, hata ukasirika ufanye nini haziwezi rudi.
Kwa hiyo lakini mlirudia na yule yule director, ikabidi sasa akasimamia kila kitu au?
Yeah, so ni lakini sasa uona ambavyo nilifanya, ilibidi nimeifanya kivingine, yani nilifanya tu ni video, yani manake wimbo tayari mimi nilikuwa nishatangaza unatoka. Sasa ikabidi nipige tu video nyingine tofauti ambayo ilikuwa na script tena nyingine tofauti. Yeah, so ikatoka tu hivyo hivyo.
Kwa hiyo ikabidi hata kama ilikuwa mmeka mabudget nini, ikabidi sasa mkazi cut down ndo at least itoke.
Tukatafuta script nyingine. Tukaiweka.
Hiyo ni creative pia mwanangu, maana kama ushaambia watu wanatarajia kwamba kuna ngoma inatoka, alafu kidogo ukiangusha mashabiki, unajua tunaimba muziki kwa sababu yao. Sasa ukiwaangusha inakuwa kama umewakosea fulani.
Yeah.
Sawa mwanangu. Una ngoma yako fulani inaitwa Inuka. Ngoma hatari sana, napenda video nini, yani hatari.
Asante.
Inuka kwanza ni tuambie about the song.
Inuka Inuka, wajua mimi mara nyingi yani watu wamenzoea labda naimba nyimbo za kulialia nini mapenzi, sijui ma heartbreak nini.
Si ndio hivyo ndo nimekwambia mapenzi mwanangu.
Sasa Inuka nadhani nilikuwa nataka kupata kitu yani cha kusifia, cha tofauti, kusifia mrembo.
Cha tofauti.
Una yani bora wewe unampenda tu, lakini kumwambia yani kwani kama yeye ndo basi. Yani chochote kila ni wewe upo tu, yani wewe uko sawa na yeye, yani kila kitu, yani wewe yani unatamani pia ni kila mtu amuone yani alivyo mrembo, yani kila kitu.
Au sio? Tupe kidogo mwanangu Inuka hapo, tupige mavoko hatari hatari hapo. Tupe mwanangu. Tupe kidogo.
Inuka inuka wangu wakuone, inuka inuka mami wakuone.
Nyimbo nzuri sana hiyo jamaa, nataka mpite kwenye YouTube yake, inaitwa FD Boy, au sio? Check hiyo ngoma. Ngoma hatari sana, video pia hatari. Kama unatafuta wasanii ambao wanajua kuimba, FD Boy ni among hao wasanii hatari sana, au sio? Sasa FD Boy, umeachia mpaka EP ama ndo inatarajiwa kuachiwa?
Ipi ndio natarajiwa?
Unataka kuiachia lini hiyo EP?
Hiyo pia inafai kuje mwaka ujao.
Au sio mwakani hapo?
Mwaka ujao hapo yani mwaka kama unaenda kuisha. Maana unajua nilikuwa Disemba, maana nilikuwa nataka nitoe kama February hapo.
Disemba wa mwaka ujao.
Lakini tukaona kuwa ni unajua bado sasa Kenya bado inajipanga panga.
Bwana,
Bado Kenya yenyewe, sisi Kenya yenyewe bado yajipanga, unaona.
Ukweli. Ukweli.
Sasa kwa hivyo tunataka mwanzo ijipange pange mwanzo mipango pia, manake pia tunatarajia sales, ndio tunatarajia pia mauzo, unajua sio kutoa tu.
Ukweli. Muziki ni biashara.
So mimi kama team iliniambia tuisongeze, ilikuwa nimeipangia February lakini waliniambia tuisongeze ndio ikuwe na mipango mizuri yani.
Kwa hiyo kabla hapo Disemba huko na mwaka ukienda kuisha mwaka ujao, una plans zingine hapa kwamba utakuwa unachia madude, makolabo nini na nini?
Ya, lazima manake
So plans zikoje? Unataka kuachia tujue kabisa mwanangu, labda una makolabo na wa Nigeria huko nini, tujue kabisa.
makolabo ziko mpaka Kongo.
Au sio?
Ziko mpaka Kongo, yani
Au sio? Zishafanywa tayari bado kuachiwa ama?
zote zishafanywa, kuna zile ambazo zishafanywa. Manake nilikuwa nishajipanga na EP, sasa nadhani nitaongeza nyimbo zingine kidogo kwa ijaze EP, alafu zingine niziachilie zikingoja EP.
Masingle.
Yeah.
Okay, sawa mwanangu. Kwenye industry yetu hii hapa, hii ya Kenya, kuna mziki wetu waga mostly unatofautishwa na Watanzania sana. Sawa. Sasa hivi bwana utasikia maneno kama mtu yakwambia, oya jamaa, mnaimba vizuri nyewe wa Kenya lakini video zenu bado sana. Watanzania kama wametuzidi fulani hivi. Wewe una nini la kusema kuhusu hiyo?
Okay, wajua kama ni fan ndio wasema, wajua hizi kataa. Wajua fan yuko sawa. Sasa wajua wakisema hivi itabidi sisi ndo tupambane. Itabidi tupambane, tutoshanishwe, yani tuwe sawa mpaka yenyewe angalia.
Wewe una sababu nini wakisema hivyo? Wanaona waga wameona nini ambacho wanatofautisha nacho?
Labda ni kuinvest na Clarity za video nini video, ni kuinvest kifupi.
Okay. Make mimi kwa uelewa wangu naona ni kama Watanzania au ndugu zetu wana invest more kuliko sisi.
Yeah.
Sisi bora tu umeimba ngoma nzuri nini, umepata mtu ambaye anaweza akakushutia video tu aipiga tu. Wale wenzetu kule wana invest sana na wanataka ku attack dunia, wakati sisi tunataka ku attack wenyewe hapa, tunataka kushindana wenyewe kwa wenyewe. Mimi kwa uelewa wangu mimi naona kama ni hivyo, sijui kama niko sawa.
Huku wasema huku tuangalia meza.
Ndio hivyo sasa mwanangu, ndio hivyo.
Wale mimi pia siwezi, sitasema ati sitaki tusihate wale jamaa wana invest.
Ukweli.
Si ati nadhani, na pia tukianza kuinvest pia sisi najua tutafika hizo level, maanake video pia unajua inakutangaza sana unajua.
Na ukweli, ukweli.
Maanake kama sasa hivi kuna wale watu ambao wananijua na video hii, kuna wale ambao nikifanya nyingine watanijua na hiyo, nikifanya nyingine watanijua na hiyo, na hivyo ndo unaendelea kuwa yani.
Ukweli. Sawa mwanangu. Sasa mwanangu FD Boy, tuna vitu vyetu hapa mwanangu, tunaitaga tano za kizushi, au sio?
Yeah.
Maswali matano, hayataki maelezo. Nakuuliza swali unipa jibu, au sio? Hataki maelezo mengi, maswali rahisi.
Jibu la ndio la ama nini ama jibu. Jibu tu, sio.
Okay. Jibu tu, na nikikuuliza kama kuna option ya yes ama no, sawa tu utanipa jibu. Sawa, si maswali magumu, siogope.
Safi.
Tuanze swali letu la kwanza mwanangu. Duvet, ile duvet ile ya kujifunika ile. Kiswahili inaitwaje?
We. Sijui.
Hebu guess tu mwanangu.
Ayo mwanangu hapo kugesi ngumu.
Inaweza kuwa kama nini? Ile yani huwa hizi kama inaweza kuwa kama nini? Umesema haina jibu.
Hiyo haina jibu, hiyo ni pass.
Sawa mwanangu. Tuanze swali letu la pili. Sasa tuseme umefungwa cell bahati mbaya. Sawa? Umekaa pale kama siku 3 hivi. Kitu cha kwanza ambacho uwezo ukaprefer upewe ni maji ama chakula?
Maji.
Sawa. Swali letu la tatu mwanangu. VPN. So unajua ile VPN ile watu wanatumia ile kuficha my identity na nini, kuficha location. In full ile ni nini? VPN.
Najua VPN lakini ni full ndo tatizo.
Sasa kama unajua atakao ujue pia in full mwanangu.
Wewe sasa wewe ungeniambia nisome mwanangu.
Haya mambo ya kawaida. Vipi vitu ambavyo unakutana navyo daily kama VPN ushanaambiwa itumia.
Kuna vitu naviona lakini ndio.
Basi tuiguess tu. Tuiguess tu. Hiyo V inaweza kuwa inamaanisha nini? Tuiguess tu mwanangu, mimi nitakusaidia. V inaweza kuwa kama nini hivi?
Wewe nisaidie tu hapo kabisa tu guess tuimalize.
Sasa swali ni lako mwanangu. Mimi nakuuliza wewe swali.
Nisaidie tu hapo tu guess hapo tumalize hapo.
Acha nikupe moja alafu hizo nyingine utajazia, sawa? Virtual P sasa inamaanisha nini? Hiyo pia tupasi.
Sina.
Sawa. Sawa mwanangu, acha tupasi hiyo pia. Nitakupata sasa hivi. Oya mwanangu, swali letu la nne. Tuseme mwanangu, wazazi wako, umefika muda wako wa kuoa, sawa? Alafu wazazi wamekwambia bwana, oya, katika mila zetu hizi na desturi inatakiwa uoe wasichana mapacha, kwamba waoe wakiwa wote wawili. Sawa? Wewe utakubali ama utakataa?
Wazazi ndo wamesema.
Wamekwambia ni mila kabisa na desturi.
Mila na desturi. Sasa hapo itakuwa kwao. Mimi kama ni mila na desturi itabidi, lakini sasa
Kwa hiyo utaoa mapacha.
si sawa baba.
Sawa mwanangu, sasa tumalizie swali letu la tano. Oya, tuseme siku hizi kuna mambo ya social media nini na nini, sawa? Asa vitu vinatokea, vitu ni vingi, mambo ni mengi, muda ni mchache, sio? Asa bahati mbaya wewe uweze ukaprefer kwamba nudes zako mwenyewe labda ulipiga na mrembo wako enzi hizo, sawa, lakini kumbe na nudes zako. Sasa uweze ukaprefer nudes zako zileak, sawa, ama uambie pale mjini pale tao, mwanangu tembe uchi siku nzima. Jibu ni moja.
Kwanza hapo kwa nudes hapo unajua. Yaani na kama sijawahi piga.
Oya mwanangu, hujui siku hizi. Mwanangu siku hizi hujui, oya.
Acha zitembee ujieleze.
Nudes zitembee.
Acha zitembee ujieleze. Kwani zinatembea ngapi?
Au sio? Za watu wengi tushaziona sana mwanangu.
Za kitambo wajua maisha ni safari. Watu wanapitia. Sasa unajua kupitia mambo hayo lazima utapitia. Kuna vitu vingi labda ushapitia hata mwenyewe sasa ukija kuambiwa sasa ulifanya hivi utashangaa.
Bwana, utaambia mwanangu hizo nzangu za kitambo hiyo.
Za kitambo kama, lakini sasa hii mwanangu uingie town.
Au sio? Au sio? Sawa mwanangu, sawa mwanangu, hizo ndo tano za kizushi na FD Boy, au sio? Sasa mimi nataka uongee na mashabiki zako mwanangu, chochote unachotaka kuambia kuhusu mziki wako, Inuka wataipata wapi, ni na nini watakupata wapi, social media wakufuatilie wapi? Wachane mwanangu.
Kwanza kabisa ni nasema ni shukrani sana, maana yake wajua wamenisupport. Kuna wale ambao wamenisupport ni tangu wewe wamekuwa na mimi yani wamekuwa na mimi tangu yani mpaka sasa hii yani ambao yani wana change kwenye muziki wangu.
Au sio? Karibu sana mwanangu.
Najaribu unajua kufanya vitu tofauti mpaka sasa hii. Nasema ni shukrani sana kwa kila mtu ambaye anisupport, wanifollow kila mahali, Instagram, TikTok, Facebook FD Boy, FD Boy Kenya. YouTube pia muziki wangu upo na ngoma yangu mpya ni Inuka.
Inuka.
Ya watu wa share ngoma mazee.
Au sio?
Yeah.
Bwana, all the best mwanangu, alafu shukran sana kwa kuja, au sio? Sisi kama The Whip TV tuna appreciate sana, alafu tutazidi kukusupport mwanangu, anytime uko na ngoma mpya, anytime uko na project mpya mwanangu, si tutasukuma, au sio bwana?
Asante baba. Shukran. Nashukuru, nashukuru bro.
Bwana, huyu hapa anaitwa FD Boy, mfuatilie kama alivyokuambia kwenye social media handles zake zote hizo hapo, support ngoma yake mpya inaitwa Inuka, au sio bwana? Nenda pale ongea naye, acha makomenti yako ya kutosha kabisa. Alafu si bwana, tunaitwa The Whip TV pia tufuatilie, au sio? Kama unataka kujua kuhusu wasanii wako kama hapo bwana, utufuatilie, au sio bwana? Bwana, until next time, bye.